Leo siku ya tarehe 19 Februari 2026, na huu ni mwendelezo ambao ni sehemu ya pili ya updates za yaliyojiri leo katika kesi ya uhaini inayomkabili Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kabla hatujaendelea na sehemu hii ya pili, ni kuombe ubonyeze neno hilo subscribe ili tuweze kwenda sambamba. Asante. Katuga anasema kuna chama kinasema lazima mashahidi wote wa kificho watajulikana. Sisi ni rai yetu kwamba ipo siku hata mimi nitakuja kuambiwa nilishawahi kuwa shahidi wa kificho. Kwa hiyo tunaomba mahakama itolee maamuzi ili kuondoa shida ya kupunguza uaminifu wa mahakama. Wengine ni mawakili kabisa, wanazungumzia hii kesi kwa upotoshaji, tena ni wanasheria wakubwa kabisa, wanaheshimika katika jamii. Mheshimiwa Lissu anasimama na kusema, waheshimiwa majaji, mimi nawaomba msikubali huo mwaliko mnaopewa na mawakili wa serikali. Malalamiko yao ni malalamiko ya kijinai ambayo hayajafanyika mbele yenu, hamjayaona, hamjayasikia na wala hamjaambiwa ni kitu gani. Hayo mambo yote hayajatokea mbele yenu mahakama ikiwa inaendelea. Mkiambiwa mtolee maamuzi juu ya mambo hayo, mtakuwa mmefungua mambo yasiyowezekana. Kama wanahisi kuna jinai, waende kwenye mahakama proper wakafungue kesi. Kama ni mawakili, kuna utaratibu wa kudeal na mawakili wanaokiuka taratibu za kiuwakili. Kwa hiyo mnaalikwa kwenye uwanja ambao hauna rules, sio uwanja wa kisheria. La mwisho, na hii ni hofu yangu, wanataka giza katika kesi kubwa kama hii. Kwenye kesi ya uhaini hawataki kuwe na mjadala, wanazungumzia umma, kitu ambacho hakiwezekani. Mnataka kuwafunga, mtafunga nchi nzima na hamtaweza. Ni hayo tu waheshimiwa. Katuga anasimama na kusema, tuliialika mahakama chini ya kifungu 114. Sisi tunasisitiza vinavyoendelea ni kutoa uthibitisho wa mashahidi wa kificho, na sisi inatupa shida katika kuleta mashahidi wetu. Tusipovisema hivi vitu, proceedings hazitakuwa sawa. Kuna vingine hatuvisemi, kwa nini mashahidi hawaji? Yeye anaulizia kila siku, lakini ni vitu kama hivyo. Majaji wamemaliza kuteta sasa. Jaji Nduguru anasema amesikia hoja zote. Anasema siku zote anasisitiza matumizi ya kifungu 114. Kama kuna mambo hayako sawa, hawawezi kusubiri mtu aliibue jambo hilo. Wao pia wanaona na watachukua hatua. Hivyo anaendelea kusisitiza kifungu cha 114 na kusema tujiepushe na uvunjifu wa kifungu hicho. Matumizi ya kifungu cha 114 ni domain ya mahakama, itatumia kifungu hicho endapo itaona kuna ulazima wa kukitumia. Hivyo tuendelee mashahidi. Wakili wa serikali anasema tuendelee na mashahidi leo, ni shahidi wa wazi wa 12 wa upande wa mashtaka. Itaendelea sehemu ya tatu ambapo shahidi Koplo anakuja kutoa ushahidi wake pia. Hakikisha hukosi mwendelezo huu kwa kubonyeza neno subscribe.